Haswa mkoani Katavi itaendelea kuhubiri amani ili iendelee kudumu. Tujiunge na Hosea Cheo kwa ripoti kamili.
Ni maandamano ya amani ya waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Katavi wakiadhimisha miaka 50 ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA. Katika kuadhimisha miaka 50 ya BAKWATA, waumini wa dini ya Kiislamu wameshiriki pia kuchangia damu na kupanda miti kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi mazingira.
Tumewasilisha miti ambayo ni maembe ya muda mfupi ambayo yamefanyiwa budding, pamoja na machungwa pia ambayo yamefanyiwa budding kwa muda wa miaka 3 yanaweza kutoa matunda, pamoja na mapera ya muda mfupi, pamoja na mitiki ambao ni miti ambao kwa watu wa Tanga miti hii ni mashuhuri, pamoja na Morogoro. Miti hii ni miti ya furniture, pamoja na miti ya matunda ambayo ni parachichi, pamoja na miti ya mfenesi mkomamanga, pamoja na mti kivuli, pamoja na miti ambayo ni ya mikola, miti ya asili, pamoja na miti maji ambayo ni Midodomo. Ukiangalia mazingira ya Dodoma, miti hii inapatikana katika mandhari ambayo ni ya kijani kabisa.
Kaimu Shehe wa mkoa wa Katavi Mashaka Kakurukuru amesema viongozi wa dini na waumini wote wataendelea kuunga mkono serikali ya awamu ya 5 na kuwa mstari wa mbele kuilinda amani iliyopo hapa nchini.
Tunatakiwa tuiunge serikali yetu mkono ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa serikali hii ya awamu ya tano ambayo inasisitiza sana watu kuishi kwa amani, na sisi kama uongozi wa mkoa wa Katavi tunasisitiza tuendelee kuishi kwa amani, na kwa bahati nzuri hakuna vuguvugu lolote la uvunjifu wa amani katika mkoa wetu. Tuko salama na tunaendelea salama, lakini tunachosisitiza hapa, amani hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kutupa ni tunu kwetu, tusije tukaiharibu.
Baraza la Waislamu Tanzania limeanzishwa nchini mwaka 1968 na tayari mkoa wa Katavi umepata mafanikio kupitia BAKWATA.
Tunazo wilaya zetu tatu zenye uongozi kamili, tunazo kata 39 za KIBAKWATA zenye uongozi kamili, tunayo misikiti 101 yenye uongozi kamili. Tumefanikiwa kuwa na jengo la ofisi ya BAKWATA mkoa pamoja na wilaya Mpanda. Tumefanikiwa kuwa na jengo la zahanati limegharimika kwa 80%. Tumefanikiwa kukabidhiwa viwanja vya 14, mashamba yenye jumla ya ekari. Tumefanikiwa kujenga misikiti, kujengewa misikiti na wafadhili.
Maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Waislamu nchini kitaifa yatafanyika jijini Dar es Salaam Desemba 13 mwaka huu. Hosea Cheo, TBC, Katavi.